Mponjoli Nelson Mwangosi ni kaimu mganga mkuu katika halmashauri ya Mbozi, na nilianza hapa kazi mwaka jana, nafikiri ni Januari ndipo nilipoanza kazi rasmi. Nikakuta kuwa kuna hii miradi ambayo inaendelea hapa, na kwenye huu mradi wetu wa kituo cha afya Isansa nilikuta umekamilika, lakini bado hatujaanza huduma za upasuaji. Baada ya majadiliano na viongozi wetu nikashirikiana na timu ya usimamizi wa halmashauri, yani CHMT, kuweza kufikiria ni kwa namna gani tunaweza tukafungua huduma za upasuaji hapa, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, katika hili eneo tulilopo hapa sasa hivi, hawa wakazi wa hili eneo wapatao kama ni 22,000 walikuwa wanalazimika kutoka hapa kwenda Mbozi, kwa maana hospitali ya wilaya au ya mkoa kwa sasa, au hii Mbozi Mission, kwa ajili ya kuweza kupata huduma za upasuaji ambapo pana umbali zaidi ya kilomita 25. Kwa sababu hiyo tukaumia vichwa ili kusudi tuweze kuona kuwa ni kwa namna gani hii huduma tutaianza hapa. Ndipo kupitia simamizi shirikishi zetu tukaanza kupita katika vituo vyetu kuangalia kuna kitu gani ambacho tunaweza tukakitumia katika kufungua hii huduma ya upasuaji humu ndani, lakini vile vile hata katika wodi letu jipya lile la wazazi ambalo liko pale. Ndipo tulipoanza kugundua kwamba kuna baadhi ya vifaa ambavyo vinaonekana kwamba vina uharibifu mdogo tu, hasa vifaa tiba ambavyo vikirekebishwa ingewezekana kuweza kufanya hizi huduma za upasuaji. Kwa sababu hiyo tulipofika kituo cha afya Iyula, tulikuta kwamba kuna hii operating bed ambayo ilikuwa iko store, haifanyi kazi kwa sababu kulikuwa humu ndani hakuna hydraulic na hakijafanyiwa service kwa muda mrefu. Baada ya hapo nikawasiliana na mtaalamu wa vifaa tiba ambaye tuko naye katika hospitali ya mkoa pale, ili kusudi aweze kuangalia hiki kitanda kama kuna uwezekano wa kurekebishika, ili kusudi tuweze kuja kukifanyia service na hatimaye kuanza kumobilize hivi vifaa kidogo kidogo, ili angalau tuijaze hii theater yetu na tuweze kuanza huduma ya upasuaji. Kwa bahati nzuri, baada ya ukaguzi, mtaalamu alitushauri, alisema hiki kitanda ni kizima na kinaweza kikafanyiwa service. Hivyo basi ikatulazimu kuweza kukifanyia service, manake kilikuwa kinahitaji kuwekewa hydraulic ili kuwezesha miendo yake, niseme miendo yake, sijui ni motion zile tunasema za hiki kitanda, kulingana na utaalamu wa huduma za upasuaji zinavyohitaji, ili kusudi kiweze kukidhi haja ya huduma yetu ya upasuaji. Kwa sababu hiyo, baada ya kurekebisha hapo, ndipo tukaweza kuona kwamba hiki kitanda kinaweza kufanya kazi, tukapata nguvu ya kuendelea kutafuta vifaa vingine ambavyo mnaviona hapa ndani. Manake kuna hizi meza, ikabidi tutumie hela zetu za kituo kwa ajili ya kutengeneza hizi cabinet kwa ajili ya kuhifadhi vifaa ambavyo tayari vimeshatakaswa, ili kusudi kuweza kuvihifadhi huku ndani vikiwa katika hali ya usalama. Lakini tulikuwa hatuna hizi oxygen concentrator ambazo ni muhimu sana wakati wa kufanya upasuaji, manake kwamba mgonjwa anahitaji wakati wote awe anapewa hewa ya oxygen. Nilizikuta store kule Iyula na zenyewe ziko mbovu. Alitufanyia marekebisho huyu mtaalamu wa vifaa tiba na tukapata hizi mbili, moja iko hapa na nyingine iko kule katika jengo la upasuaji la mama na mtoto pale la wazazi, kwa ajili ya kusaidia watoto pale ambao labda watakuwa wamezaliwa na wamepata sijui ni kitaalamu sisi tunasema score ya chini, kwa hiyo unamsaidia kwa ajili ya kuweza kumpa hewa ya oxygen ili aweze kusurvive mtoto. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo tuliweza kufanikisha hii kazi, lakini na kuna vifaa vingine tulivipata kutoka hospitali ya mkoa kwenye store yake, mojawapo ikiwepo ile ni suction machine iko pale, pamoja na hii Mayo table hii tulipewa kutoka kule hospitali ya mkoa ambayo na yenyewe tulikuta ipo kule store kwa ajili ya kuweza kuanzisha hizi huduma. Hii ni kwa upande wa vifaa tiba, lakini tukawa na challenge tena ya namna gani tunaweza tukapata haya mabuti au vifaa hivi ambavyo tunaweza tukavaa huku theater pamoja na nguo. Huku huwa tunakuwa na vazi rasmi jamani, ambalo tunatakiwa kuvaa wakati wa kufanya upasuaji hapa. Sasa hapa bahati nzuri, wakati nawasiliana na wenzangu wakaniambia kule hospitali ya mkoa manake yupo muuguzi, lakini yeye ana utaalamu wa ushonaji.
Na kwa vile ni mtumishi tukampa kazi ili tuweze kumlipa extra duty, na majola tulikuwa nayo tumeagiza MSD akatusaidia kuweza kushona hizi nguo. Maana hapa changamoto ambayo tulikuwa tunakutana nayo, maana yake halmashauri haina mzabuni wa kushona nguo. Kwa sababu hiyo ilikuwa inatupa wakati mgumu sana, ikabidi tuweze kumpa kazi hiyo yule mtumishi ili tuweze kumlipa masaa ya ziada aweze kutusaidia kushona nguo ambazo tunazitumia humu ndani kwa ajili ya upasuaji. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo tuliweza kufanikiwa kupata hizi nguo za upasuaji humu ndani. Lakini vile vile mashine hizi tulipo zimobilize kuzileta humu ndani, maana yake kwamba kulikuwa kuna challenge tena ya namna gani hawa ndugu zetu wanaweza wakapata mafunzo elekezi namna gani ya kuweza kuzioperate na kufanya mambo mengine. Maana yake ilikuwa ni changamoto, watumishi wapo, lakini wengine jamani, tunajua wanaweza wakawa wamesahau kutoka shule mpaka amekuja anafanya kazi hapa, anaweza akawa amesahau skills mbalimbali za kiutendaji katika jengo la upasuaji. Ili tulazimu tuweze kufanya vitu viwili. Moja, kulikuwa kuna shifti ambazo watumishi wenyewe walikuwa wanakuja siku za elective procedure, yani kuna siku maalum za kufanya upasuaji katika hospitali yetu ya mkoa. Kwa hiyo walikuwa wanahudhuria pale ili kusudi waweze kupata weledi kutoka kwa wazoefu pale, ili na wao waweze kuja kufanya hapa kazi hii. Lakini vile vile na sisi kutoka kule mkoani tulikuwa tuna move kuja kufanya nao hawa hizi operation ili kuzidi kuwajengea uwezo na kuwafanya wasiogope kufanya hizi kazi, inawezekana zikafanyika hata katika hii theater hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo tuliweza kuwajengea uwezo hawa watumishi ili kusudi wasipate woga namna gani ya kuweza kufanya operation katika hii theater yetu ya kituo cha afya hapa Isansa. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza tumefanikiwa kuweza kufanya upasuaji wa kutoa mtoto operation 15 ambazo ni successful, na watoto wote wanaendelea vizuri, hakuna kifo chochote ambacho tulikipata wakati tunafanya hizi kazi zetu hapa. Na kuanzia tumeanza upasuaji sasa, hapa ndio imekuwa changamoto. Manake watu wote wanaotoka huu ukanda mpaka kule chini Magamba ambako mlikuwa Songwe wanakitegemea hiki kituo sasa hivi kwa ajili ya kuweza kufanya huduma za upasuaji. Na kwa stafu ambayo tuko nayo hapa, ndugu zangu nao wanaonekana wameelemewa, ingawaje na sisi kama CHMT hatukuacha hivi hivi. Kuna wengine ambao tumewaongeza watumishi kama 6 wauguzi, daktari yuko mmoja, ili kusudi waweze kusaidiana hizi kazi hapa, tukiwa tunasubiri serikali iweze kutuletea hao watumishi wengine kwa ajili ya kututia nguvu. Kwa hiyo kuhusu swala la utakasaji sasa, hizi nguo hapa tutaingia, kuna chumba ambacho ni cha utakasaji. Maana yake kwamba tukishafanya hizi kazi zetu hapa ndani, maana yake kwamba lazima kuweza kuvisafisha hivi vifaa, lakini na kuviingiza kwenye mashine au niseme jiko la utakasaji wa nguo pamoja na vifaa tiba vyote, ili viwe salama kwa wagonjwa wetu. Na kulikuwa kuna changamoto ya kuipata hii mashine, lakini nilimshirikisha, namshukuru sana mganga mkuu wangu wa mkoa, nilipomweleza kwamba nimepata kitanda, nimepata hiki, na yeye hakusita, akanisaidia nikaweza kupata hilo jiko la utakasaji ambalo kitaalamu sisi tunaita ni autoclave, ili liweze kutusaidia kuweza kufanya utakasaji wa hivi vifaa vikawa salama kwa wagonjwa wetu ambao tunawafanyia operation hapa. Na lenyewe baada ya kuwa tumelifunga, tulimtumia huyu mtaalamu wa vifaa tiba pale mkoani, aliweza kufanya installation hapa na kuwafundisha. Yupo mtaalamu wetu wa usingizi ambaye na yeye alirudi kutoka masomoni, tukamwaroketi moja kwa moja hapa kwa ajili ya kuanza hii kazi. Kwa hiyo walipata na wauguzi wengine mafunzo namna gani ya kuweza kutumia ile mashine pale ili waweze kutakasa hivi vifaa kwa usalama. Yuko yule pale. Kwa hiyo hivi ndivyo namna tulivyoweza kufanikiwa katika eneo hili, na tuna mashine vile vile ya kufulia. Ipo hapa katika hiki chumba, mtaiona. Hii huwa inatusaidia sasa kuwarahisishia hawa kazi. Mavazi yale yanayotumika hapa kwa ajili ya zoezi la upasuaji yanaweza yakafuliwa pale kwa usalama zaidi wa watumishi, lakini hata na kwa wagonjwa, ili kuweza kuhakikisha kuwa wanakuwa salama, hawapati maambukizi yoyote yale.